Dada, habari yako?
Salama.
Habari yako kaka? Mimi dada najisikia vibaya sana mwenzio.
Pole, shida nini?
Asante. Nilienda kwenye kuzuku na nini kutalii kidogo mbuga ya wanyama. Sasa akatokea huko ngili akanigonga mguu.
Oh, pole sana, pole.
Mfupa kidogo umevunjika kwa ndani. Sasa ndio nafanya donation ya kwenda hospitali X-ray.
Pole.
Hapo mwenyewe sasa hivi hapo asubuhi unakuwa unavimba kama mpira.
Pole, pole.
Yaani unavimbi kama mpira.
Inaonekana kweli uliumia.
Kwa dada bwana, mimi nipe kampano bwana kidogo kidogo hivi na nini. Na mimi niende bwana kusaidia nenyewe yuko huku.
Ah,
Sadaka nyingine kumpatia mwenzini sadako.
ni kweli. Pole sana, pole kakaangu. Pole. Haya, hii itakusaidia kaka. Itakusaidia.
Asante dada, Mungu akubariki sana.
Haya, haya kakaangu.
Mungu akusaidie.
Haya, haya.
Asante. Mungu akusaidie bwana wewe kwa kweli. Jamani. Yaani mtu akikupela kama hivi mguu unapona.
Ah. Umevuna. Oya. Umeona umevuna pale oya. We. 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 We chakujua wewe. We si mambo wewe. Wewe. Umechoka. Umechoka, kimbia sasa. Kimbia sasa. Ulikuwa unakimbia wewe. Kana hema. Kana hema.
Kwani wewe unataka nini?
Wewe ajali umepata lini ajali? Wewe si asubuhi umetoka pale mzima miguu inatembea.
Mimi na matatizo.
Ya nini matatizo ya nini?
Wewe bwana tatizo lako likoje?
Wewe tunakaa wote Tabata kule, umeondoka Tabata na kukuta huku Gongo la Mboto unatembea kilema, wewe kilema.
Kwani wewe mimi unanidai milioni ngapi?
Nilioni mimi nakudai 10,000 tu unanikimbiza hivi jasho linanimwagika.
Sasa wewe 10,000 mimi unanifuati mpaka huku, tabia gani hiyo bwana? Mimi umenichoshi bwana.
Ah. Wewe nige 10,000 kangu bwana. Hayo mambo mengine utajua mwenyewe.
Nani yuko vipi?
Wewe hapo.
Mimi ndio kwanza yule amenipa sasa hivi hela yule pale yule.
Kakupa hela vipi? Nimeona na kuhesabia pale bwana kaela.
Ananihesabi nini sasa?
Yule mama alikuwa anahesabu hela pale ukanikimbia.
Sasa ndio kwa mimi unajua ni magongo nimenunua haya.
Hiyo utajua wewe nige kaela kangu. Kumbe ukiwa mitaa ya mbali na kwenu unajifanya kilema, ukirudi nyumbani mzima.
Wewe unaniharibia mimi mtango, wewe unaniharibia mimi shughuli ujue.
Mimi sikuharibika shughuli bwana.
Wewe unanidai hela, tukutane nyumbani huku umefuata nini?
Mimi tukutane nyumbani, mimi nimekukuta huku bwana kwenye kaofisi kako nige kaela kangu hapa hapa bwana.
Sasa tunakaa Gongo la Mboto wewe Tabata umefuata nini?
Wewe unauliza nini sasa? Wewe nige kaela kangu.
Hela gani?
Wewe sikudai 10,000.
Kwani unajua mimi wewe?
Wewe sikudai 10,000.
Mimi unajua mimi niko fiti. Usinitie ujingo.
Mimi nakujua tumeondoka kule unatembea nyumbani kule.
Unanielewa? Hela yako wewe unanidai mimi wewe ushapita na muda. Kwanza unanicholesha watu wataniona mimi.
Wewe bwana kadeni kanapitaga muda.
Mimi nimezuga hapa naomba omba. Sasa unavyoniharibia hivyo watu wakiniona.
Mimi swala la ofisi yako kama unazuga nyumbani unaondoka we mzima, ukiingia mitaa ya watu kilema hiyo utajua wewe. Mimi nige kaela kangu.
Tutakutana nyumbani, tutakutana nyumbani.
Mimi nige hapa hapa kaela kangu.
Kwa mtango nitakuzingua wewe.
Oya, oya, mimi sitaki ugomvi ujue.
Nitakuzingua ujue mtanga.
Mimi sitaki ugomvi ujue.
Nitakuzingua ujue.
Mimi sitaki ugomvi na mtu. Wewe nige kaela kangu.
Utanicholesha ujue mtango.
Mimi nakucholesha vipi?
Baba.
Jamani, samahani jamani.
Kuna nini tena?
Mbona kama mnakuwa kuna
Unanicholesha mimi ujue.
Niachie bwana, mimi nitalimwaga hapa.
tatizo gani? Mzee, mzee,
Mjinga.
Kuna nini?
mzee, samahani. Mbona mpaka mnakunjana hivyo?
Anifuata hata kunibela mzonipa zile.
Eh? Anafanyaje?
Mimi huyu namdai, huyu namjua.
Unamjua nani?
Wewe unamdai huyu.
Nakajua kabisa tunakaa mtaa
Aha.
Mtamwembe tunafahamu.
mmoja.
Mhm.
Umeona?
Mimi nilihama lakini.
Sasa mbona mnakunjana sasa hivi, shida ni nini?
Ujamaa tunakaa mtaa mmoja. Namdai huyu wa nini?
Anataka kunisachi mimi hela mzonipa zile.
Mimi sikumsaki.
Sasa kwa umri kama huu huyu akusachi kweli hivi yaani utu uzima ni dawa wanasema wenyewe. Sasa huyu anakukunja bila sababu.
Wewe kaka una kabusara sana wewe mzee.
Eh?
Mimi huyu namdai, nimemkuta huko anatembea kama kakilema.
Mzee wangu.
Umeona?
Makubwa, makubwa haya.
Hapa kajisahau, umeona?
Haya, vipi tena?
Huyu ameniharibia kila kitu. Mimi namshangaa sana. Wewe umeona mambo yako unayoleta haya?
Wewe ngoja kwanza. Kwani ngoja, wewe unasema kwamba huyu sio mlemavu?
Mimi nimeharibu nini? Huyu tunakaa mtaa mmoja. Sio mlemavu, sio nini.
Mama mama.
Nimetoka huko nimekuta huko Gongo la Mboto anaomba yeye mlemavu.
Kwa hiyo katudanganya huyu.
Baba, baba.
Nakudanganya nini?
Eti mlemavu, mlemavu gani?
Nakudanganya nini?
Yaani umepita hapa mtaani wewe umeshika kabisa magongo unanyemelea hivi mpaka tumekupa pale, mimi nimekupa shilingi 5,000.
Unaomba wewe,
Na hawa wamekupa shilingi ngapi?
Mimi nimempa hela huyo.
Tumekuchangia changia tunasema tunatembea.
Mimi nimempa shilingi 5,000 na hawa hapa nao wakaona kwa sababu
Ha! Dada umempa shilingi ngapi?
tukampa sisi 5,000
mama yangu we.
5,000 tumempa.
Huku mmemzoea kumbe huyu.
Mama yangu.
5,000. Anapitaga kila
Mimi
Wewe unakuwa hiyo nini wewe?
siku.
Mlemavu siku zote hizi.
Hapo kapo sana unaniharibia kila kitu.
Sio mlemavu, si huyu hapa, huyu sio mlemavu.
Ni mwongo kumbe huyu baba.
Mimi ndio sitapita tena mtaa.
Akiwa mtaani
Bwana acha tulia ndugu yangu, acha nitakupiga gongo.
hivi kweli mtu mzima kabisa kama wewe
Mtu
Nitakupiga gongo la
unakosa kabisa
mzima
kichwa.
kuona haya?
kabisa, umekosa kazi za kufanya.
Oh, mimi kwani nimeibia? Mimi mwenyewe mimi nilikuwa mwizi nikaacha mambo ya wizi, sasa hivi nimefanya kuomba kistaarabu.
Baba, sisi
eh?
Makubwa haya
tunashukuru sana. Huyu atafunzwa na ulimwengu.
Ndio.
Asiyefunzwa na mamaye
Ulimwengu sio.
kabisa.
atafunzwa na walimwengu.
Sawa, ulimwengu ndio sisi tu.
Unapozungumza
Sio lazima tuwe sisi. Yeye si ameomba msaada, tumemsaidia.
Anakula kupitia kujifanya yeye ni mlemavu.
Mlemavu.
Mwenyezi Mungu atakuonyesha.
Kwani mimi nimekuibia wewe?
Hujatuibia
Nimekuibia mimi?
Sasa lakini unaomba.
wala, ila Mwenyezi Mungu atakuonyesha.
Kwa nini niseme mimi nitafunzwa na ulimwengu na nilani?
Unaomba wakati wewe ni mzima.
Kwa sababu huwezi kula kwa kupitia njia kama hii.
Wewe lako sikupi tena.
Baba,
Jinga
Wewe ni mzima.
tumwachie Mungu.
shari mjinga.
Mzima, sio mlemavu huyu.
Wewe Mwenyezi Mungu atakuonyesha.
Huyu mzima tunamuona.
Umeona sasa?
Chukueni hela yenu, chukueni hela yenu.
Wala mimi sasa mimi wala mimi naona hii
Tampiga mtu gongo, tampiga mtu gongo mtosi.
Hiyo tunakusaidia.
wala wewe utafunzwa na ulimwengu.
Alafu wewe usinipe laana.
Haki ya mama hii.
Eti unakatalia ulimwengu.
Huwezi kula kwa kupitia jasho la watu.
Utakuja.
Huyu mzima muone anasimama na mguu mmoja.
Wewe unadhani wale wanapenda? Wale wanapenda kuwa walemavu.
Yaani huyu huyu ndo hawa
Baba
Huyo.
ndo wanaharibia walemavu,
Hiyo aibu hiyo.
wewe utafunzwa na
Kumbe ndo
wanawasaidii hawa.
ulimwengu.
alivyo huyu.
Wewe kaniharibia
Yaani wewe
Yaani hata
Kuja kufuata kwako wewe.
Wewe urudie tena, tena usirudie tena kupita huku.
amepita pale, yani ameshikilia hivi, unaweza kusema ni mgonjwa kweli. Amepita hivi kabisa hivi. Sisi tumemsema, mimi nimempa 5,000 na hao akina dada wamepita nao
Wewe wote tumempa
Tumempa wote.
hapa.
5,000
Unajua kale kalikuwa kajambazi zamani. Naona ndo kamebuni mbinu ya kuachana na ujambazi.
Baba, yule atafunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamaye
Mwache, mwache, mwache aende.
kabisa, yani. Mwache aende, umaskini
atafunzwa na ulimwengu.
Na njia hii msipite huko, msipite.
unamsumbua, mwache.
Na kajua kale kalikuwa kakabaji mtaani.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, hii njia mimi
Sawa.
Kalikuwa kajambazi huko,
sipiti.
Mimi sipiti huko.
tusipite huko.
Kwanza mtu mzima amejaa tele, lakini bado anajifanya mlemavu.
Tusipite huko.